Mwalimu wakati alikuja hapa alituchukulia kwamba sisi ni watu duni sana, hatuelewi chochote, na ni vizuri ijulikane kwamba mtu duni ama mtu mbaya ama hufanya njia kwa vitu zake, kwa vitu kwa njia yake. Complaint yetu ya kwanza ni kwamba watoto wetu tangu waingie form 1 hapa hawakuwahi pewa hata school ID. Tulilipia, lakini hiyo pesa bado ilikulwa, hata school ID peke yake haikupatikana. Number 2, tunashangaa sijui hapa ni Kenya ama ni wapi. Watoto wa Isongo Secondary wamefukuzwa more than excess. Tunashangaa wapi administration, wapi viongozi wa elimu wako wapi? Watoto wetu wameishi kwa njia kila wakati na wanafukuzwa nini mambo na tuition. The worst of all ni kwamba wanafukuzwa tuition siku ya kusoma ya kawaida. Tuition inatakana ilipwe watoto wasome Saturday, lakini wanafukuzwa learning days ili walete hiyo pesa. Alafu namba 2 kuongeza kwa hiyo, inapatikana kwamba walimu wenye ni wa board, wenye sisi tunagharamia tu walipe mishahara, wanaenda miezi mingi bila mishahara. Imefikia kiwango kwamba mwalimu wa board akitaka nyumba hapa Isongo, within the environs ya Isongo, hawezi pewa shule kwa sababu nyumba ya kurent kwa sababu hana mshahara. Sasa tunajiuliza sisi watoto wetu tutawapeleka wapi? Jambo lenye limenihuzunisha kidogo ni kusikia kwamba walimu wamekuwa nini wa serikali wamekuwa transferred, and that one imefanyika prematurely because sisi tulipochukua mwalimu tulimpeleka kwa ofisi, ama wale walimpeleka kwa ofisi ya serikali. Tulitarajia tusikizwe, tujieleze na ipatikane ukweli kwa wapi. Baada ya kujua ule ukweli ndio decision ifanyike, other than kufanyika decision before this. Tunaomba kwamba serikali wani turejeshe walimu. Isongo ni shule kubwa, ama Isongo inatushinda sisi kama wazazi, inashinda walimu, inashinda wanafunzi. Tuheshimiane tafadhali, turudishe walimu na Isongo iendelee. Mungu
Former student.
Acha hiyo kijana.
Jina.
Anza.
Okay, good afternoon.
Good afternoon.
Mi na nimekuja hapa kama alumni ya hii shule.
Bwana usimireko simu sa kidogo.
Nilimaliza hapa 2019.
Acha masa.
2019 hiyo ndio mwaka ambayo principal ambaye amefukuzwa ama ametoka hapa ndiye aliingilia hiyo mwaka, na sisi tulikuwa na hope square hii shule itagrow. The class of 2019 tulipita, tulisoma, walimu walikuwa sawa, the teachers are okay. But only that after that tuwanga tunafuatilia because ukiwa mwanafunzi wa shule si unafuatilia vile shule inaendelea. Na tulifuatilia maneno mingi kwa hii shule, only that kuna politics ambazo zinaingizwa kwa hii maneno. I cannot blame any parent. Hakuna mzazi amefanya kitu mbaya kwa hii shule. Na hizi politics ambazo zinaendelea hapa hivi, serikali ijue, hata Fernandes Barasa ambaye ni governor na TSC wajue kuwa ni politics ziko hii shule. What the principal did or rather what the parents did, wao walikuwa wanataka haki. Hii Kenya yetu tunajua kitu moja kuwa ukitafuta haki ukienda kwa mtu polepole hakuna mtu anakusikiza.
Lazima uandamane.
Lazima uandamane ndio watu wasikie. So whatever the parents did, walifanya kitu ya kuonyesha tu kuwa they want the school to be changed.
Hasira.
But the reaction of the TSC to demote or rather to withdraw and transfer the teachers, this is something that should not be accepted in a normal society.
Yes. Yes.
And Isongo is not the first school to do a demonstration.
I would rather come to ground.
Honorable Raila Odinga has been doing demonstration. So what is the big task here? So tunaomba serikali iturudishie walimu kitu ya kwanza. Kitu ya pili, wakuje kwa ground wajue mbona kuna watu hii shule, because sisi tumeambiwa kuna watu hawalipwi.
Yes. Yes.
Walimu hawalipwi, wafanyakazi hawalipwi.
Principal anauza vitu.
So as long as we are also trying to engage that the school has done this and that, we also should come on the ground to know what is happening in the school. In the school.
School.
Because Isongo is a school, it is found in Wanga, and whatever is happening, wazazi wanataka kutetea shule yao igrow. Si ndio wazazi?
Yes. Ndio.
Yeah, so kindly I pledge and request the government to stop petty politics.
Shule si mnanda.
Honorable PK to stop petty politics. Any person who is bringing politics in this school should stop. Yes. I'm alumni of this school. I scored a B minor. I went to university. And I'm not the only person who went to university. There are many people who went to university. So we are very angry to find out that shule inaanguka just like that. Of course, in a normal situation, huwezi pata shule inaanguka that way. How come that 2019 we scored high? And then, fortunately or unfortunately, it's like one person went to the university. Because huyu mwingine ambaye came from another school. So whatever is happening, shule irudishwe to its normalcy. Hata kama ni kuleta principal mwingine, walete mwingine na walete walimu wengine kama ni hiyo. But whatever you are trying to do here ni kuambia serikali kuwa iache politics, TSC leta walimu, kuna walimu wengi. At times walimu akistrike wanasemanga kuwa wataleta walimu wengine, si ndio? So as long as wametoa walimu walete wengi.
Hey. Walete.
Hata mimi nimesoma walimu anipe kazi nifundishe.
Degree. Yes. I can teach well. Yes. Nilisoma Isongo, walitufundisha. Only that tunaomba makosa, maybe tunaomba msamaha kidogo. Mwalimu maybe kama alishikwa, hiyo ni ya kuanga the whatever happens in a demonstration.
Juu ya hasira lakini.
Whatever there is a demonstration, kuna kitu itafanyika. Hiyo tunaomba msamaha. We are not engineering that the teachers should be beaten. Any teachers around Kenya, in Kenya should come to this school. Na kama serikali itafika mahali iseme kuwa haitaki kuleta walimu wengine, watupee kazi sisi tufundishe. We can teach these students, watoto wapite, si ndio? Yes. But tunaomba tukuwe na utulivu. Tunaomba msamaha pia kama kuna mwalimu aliguswa kidogo ama kama principal alifukuzwa in a bad way, hiyo ni vitu ambayo zilitendeka na niko very sure kuwa ni kitu ambayo ilitendeka kwa kutojua, lakini watuletee walimu. Thank you very much.
Wamama ameogopa.
Wamama tu wawili.
Wamama ameogopa. Hadija.
Hadija ale.
Ngoja kwanza.
Mimi kwa majina ni Hadija Mlakale Mukoi. Ninaongea kama mzazi wa Isongo Secondary School. Niko na wanafunzi wawili, kidato cha nne na kidato cha pili. Hapa shuleni tuko na maneno ambayo yanatendeka ambayo sisi wazazi hatuhusishwi kujua nini inaendelea. Upande kama wa school bus vile iliingia kwa hii shule, hatujai jua pesa inaenda wapi. Hata kufikia Hata kufikia saa hii hatuna account ya shule ya basi yenye ililetwa.
Account iko kwa mfuko ya principal.
Watoto wanapotaka kwenda kwa nini tour ya shule, tunaambiwa tulipe pesa karibu 2000, 1500.
Basi imetoka.
Na ambapo basi inatolewa kila wakati, pesa inaingia kwa shule. Namba 2, wakati wanafukuza watoto tunalipa school fees. Ukienda kwa chakula, watoto kukula chakula wakuli chakula ambayo hata inastahili watoto wakule. Wanapewa chakula kidogo, chakula ingine hatujui inaenda wapi.
Shule haina storekeeper.
Unaona, tunaona tunaenda tunafika mahali wazazi tunalipa school fees. Watoto wameanguka mtihani, saa hii tuko kwa mini grade, tuko kwa grade ya 2 kutoka 500.
Waliuza mang'ombe.
Shule yetu ya Isongo iko na mnada. Badala ya kuwa na maneno ya wanafunzi na walimu, saa hii tuko na mnada.
Kwa shule.
Komiti wanakaa na principal. Shule mimi nikiingiza watoto wangu hapa tulikuwa na mang'ombe karibu 20. Sasa hii tuko na ng'ombe mbili. Ng'ombe zingine zikiuziwa hatujui pesa inafanya nini. Principal hatuhusisha hata kutuambia niko na shida fulani, wazazi tukae tujue ni nini. Sasa hii hata board members, wazazi wengine hatuwatambui, hatujui ni wakina nani, lakini tunasikia tu board members wako hapa. Mtu ako na mtoto alikuwa kama representative wa darasa fulani.
Amaliza miaka 20.
Watoto wake washaenda, lakini yeye bado tu ako kwa board member.
Board.
Sasa tunashindwa, hata mtu mwenyewe hana mwanafunzi kwa shule, lakini tunashindwa nini inaendelea kwa hii shule kweli. Mpaka saa hii kufika hapa, ofisi yote saa hii imevunjwa, hatuna walimu, hatuna vile watoto wetu watasoma. Saa hii mwaka ndio hii inaenda, tunaomba waturejeshee
Na umekuwa supply.
Walimu, watoto wetu waendelee kufanya nini? Kusoma. Mimi kama saa hii tulikuwa na wizi kwa hii shule yetu.
Hey.
Sasa tukashindwa, wizi umefanyika kwa shule, ati pesa imepotea. Hii shule yetu haina account number ya kuweka bank, Kwa kupeleka pesa kwa bank ama pesa inawekwa kwa draw.
Pesa. Wanaweka cash.
Number 2, hiyo simu ilishikwa. Wakati hiyo simu iliposhikwa, mtu mwenye anashika hiyo simu anatoka Bungoma. Kutoka Bungoma huyo mtu sasa ukiangalia hivi vile inaendelea, ati huyo mtu alikufa na simu bado iko on. Sasa tunashindwa nini inaendelea?
Kesi ilifikia wapi?
Mwizi ni nani?
Kesi ilifikia wapi?
Hapo mahali tunashindwa kuelewa kama wazazi nini niendelee. Hata wizi ulipotendeka, principal hakuita hata wazazi, atukalishe, atuambie shida imepatikana kwa shule, tufanye aje? Hatukuhusishwa. Tunashindwa nini inaendelea kwa hii shule. Ukisupply hapa vitu kama mimi mwenyewe, hata mwenye naongea mimi ni supplier.
Supplier.
Nilisupply hapa vitu, staff mimi ndo nilifanya staffing. Lakini hakuna sumu nimepewa.
Na pesa zinaibwa.
Nikikuja naambiwa pesa imeibiwa. Namuuliza pesa kuibiwa shule ni yangu hujanilipa.
Shule inaibiwa.
Inalipiwa aje? Hii yenye iliibiwa ungenilipa hata 10,000 na ingine unipee ingekuwa afadhali. Mpaka wa leo ameenda. Hata nashangaa pesa zangu nitalipwa. Tuko suppliers hapa karibu 20. Hatujui. Mtu ako kwa tunaomba serikali ikitaka itusaidie maneno ya kusema ati form 4 ukuwe na certificate ndio kuwa kwa board, watoe hiyo kitu. Mtu alipata E na ako kwa board, mtoto wake hata hajafikisha hajasoma kufika form 4 ako kwa board.
Hayuko hiyo shule.
Sasa tunaomba waseme tu bora mzazi ako na ile experience ya kazi kwa shule na maoni mzuri, wavunje board itoke, tuchague wenyewe committee.
Hey!
Hatutaki watu wa Bungoma kufanya kazi kwa shule yetu.
Rekana. Ongea. Wewe unatuma mtoto kwa shule, mtoto anarudi na E. Tena hatu Eh? Tunatuma watoto wakuja wasome. Sasa wazazi wanangoja Watoto walete results yenye inapendeza. Sasa mtoto anatoka kwa shule na E. Sasa huwezi kuongea, kama unaongea unapigwa mkono kwa kichwa.